Formwork au shuttering ni kitu cha muhimu sana katika ujenzi, especially wakati wa kumwaga zege. Formwork inaweza kuwa defined kama sehemu ambayo inashikilia zege, ina hold a wet concrete in shape mpaka pale ile wet concrete itapokuwa hardened enough to support its own weight. Engineering ya imefundishwa kwenye Kiingereza, kwa hiyo just bear with me. Kwa ile zege letu ili liweze kuwa na nguvu inayostahiki kwamba liweze kujitegemea lenyewe, linahitaji kuwa supported au linahitaji kuwa shaped, linahitaji kuumbwa, linahitaji kubumbwa ndani ya hizi shuttering au hizi formwork. Formwork ni muhimu sana na inahitajika kufanyika katika utaalam na inahitaji wataalamu wa formwork. Mara nyingi hao wanakuwaga ni watu ambao wanakuja kutengeneza hizi formwork. Formwork inatakiwa iwe na nguvu ya kuweza kulisupport hilo zege na kuliweka in shape na pia kuzuia hilo zege lisije likapata bleeding baada ya kuwa poured. Yani likishamwagwa lisiwe linavuja. Maanake zege likivuja likapoteza some density kwa kupoteza maji au in either way, ile zege linapoteza nguvu. Kwa umuhimu wa formwork unakuwepo hasa ku maintain strength ya zege, lakini pia shape, desired shape ya ile zege ambayo tunaitaka. Kitu kingine cha muhimu ambacho natakiwa ukizingatie sana ni kwamba ukishaweka shape yako ya zege unayoitaka, especially mwanzo wa floor, yani floor ya kwanza kabisa ya jengo, unatakiwa uweke mawe tunaita coarse aggregate ambazo zinatakiwa ziwe hand picked, ambazo zinatakiwa ziwe na strength ambayo inakuwa suggested na engineer ambaye amefanya design. Lakini pia hizi coarse aggregate huwa zinachanganywa na fine aggregate, na purpose ya hizi aggregate, haya makokoto, haya mamawe makubwa, ni kwa ajili ya kulipa zege nguvu inayostahiki. Zege linapokutana na coarse na fine aggregate, strength yake inaongezeka. Kwa tips kama hizi, endelea kutufuatilia. Follow Swahili Builders.